Kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Pasco Mayalla. Mimi kwa Alfred Mwambeleko sio tu rafiki. Alfred Mwambeleko ni kama ndugu. Hapa mnaponiona mimi na huyu mke wangu Neli, Alfred Mwambeleko na mke wake Jack ndio best man na matron kwenye ndoa yetu. Kwa hiyo hii miaka 20 ya Alfred Mwambeleko, mimi pia ni mhusika mkubwa kwa namna moja ama nyingine, tangu tunapeleka barua ya uchumba pale kwa kina Jack, sendoff ya Jack, harusi ya Alfred, na katika miaka yake yote 20 hii anayosherekea, kwa namna moja ama nyingine tumeshirikiana na mimi kwa namna moja au nyingine, na mimi ni kama sehemu ya familia yake na yeye ni sehemu ya familia yangu.
Labda uwe umevaa sunglasses, miwani ya jua, lakini kama unatazama na macho yanaona, hatuhitaji DNA, hatuhitaji copyright.
Kiukweli Alfred ni mtu wa watu, yaani ni mtu wa watu, ana msaada mkubwa mno ambao siwezi kuuzungumza, lakini pia kwa vile yuko kwenye chama, watu wengine kama sisi tumejikuta pia tunaingia kwenye chama kwa ajili ya Alfred.
Gulo kwa Jack na Henry kwa Mwambeleko. Makofi na vigelegele. Asante sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba Alfred ni nguzo muhimu sana kwetu.
Ninayo furaha kuwakaribisha Bestman na Matron
Ujumbe ninaotoa kwa vijana wengine, tuishi kama anavyoishi Alfred, kwenye hali yoyote, kwenye watu wa namna yoyote, kwenye watu wana uwezo wowote, Alfred yupo.
ambao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulikuwa nao miaka 20 iliyopita. 20 years ago. Hiyo ndio salamu ya leo.
Congratulations Alfred na Jackie kwa miaka yenu 20 ya ndoa.
20 years ago. Thanks God.
Na kama mke wangu na neno dogo la kuambia waambie.
Twende kazi studio.
Mimi nawapongeza tu.
Asante.
Yeah.
Jamani, asante sana.
Asante, nadhani tumesikia mengi kutoka kwa waliko wetu Pasco Mayalla, mdau wa habari. Na sasa hivi tukitazama kule Best Man na Matron ambao walishiriki kwenye harusi ya Mwambeleko miaka 20 iliyopita ndo wanaingia. Best Man na Matron walioshiriki kwenye harusi miaka 20 iliyopita ndo wanaingia. Alafu baadaye nadhani ataingia mwenyewe Mwambeleko na mke wake mpendwa ambaye amependezwa naye. Basi tutarudi kwenye matukio kule, lakini hapa tunaye labda tumuoji huyu Jerry Kielu. Jerry Kielu, huyu ni MC Jerry Kielu kutoka Kigamboni, lakini anafanya kazi sasa hivi kwa Dodoma. Jerry Kielu, unazungumziaje miaka 20 ya MC mwenzetu Mwambeleko?
Kwa kweli Mungu ni mwema sana, kwa sababu ilikuwa ni tukio muhimu, na ndio maana unaweza kaona kwamba hata mimi ambaye nimetokea Dodoma, nimeingia jioni hii ya leo, nimetokea Dodoma kwa ajili ya ndugu yangu Alfred Mwambeleko, miaka yake 20 ya ndoa sio jambo dogo, ndio maana nimelazimu ni drive all the way from Dodoma na kuja kufurahi naye pamoja na hapa. Na ukimaliza hapa asubuhi narudi zangu Dodoma tena. Kwa hiyo tumekuja kusherehekea kwa pamoja naye.
Vijana wajifunze nini? Labda vijana na MC ambao tayari na nyinyi mko kwenye ndoa zenu wajifunze nini kuhusiana na miaka 20? Unajua ni mingi eh?
Nashukuru, ni kweli miaka 20 sio midogo kama unavyosema PC. Kwa hiyo ni kweli watu wengi wanatakiwa kujifunza kwenye hili, hasa kwa vijana ambao bado ndoa zao ni changa na nini. Angalia kwamba sasa hizi mimi na ndoa yangu, mimi naelekea miaka 15 ya ndoa, kwa hiyo najifunza kwa ambao nao tayari wameshafikia katika umri kama huo. Hasa kwa sisi MC au washereheshaji, ni vizuri kujifunza kuishi vizuri katika ndoa zetu, ili kwamba mwisho wa siku taifa la Mungu lipate kuendelea kutukuzwa zaidi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa wapendwa watumishi wa Mungu, tusimame kuwapokea Alfred na Jack ambao wanaingia kwenye ukumbi huu baada ya shukrani za mchana pale katika kanisa la St.
Sawa sawa, amefunga safari kutoka Dodoma Jerry Kielu, lakini tunamalizia kabla tujaona Alfred Mwambeleko na Jackline wanaingia hapa. Tunaye MC Mambia. Huyu ni MC Mambia, pia ni mkongwe.
Peter's Oysterbay.
MC Mambia, leo tumekuja kwenye usiku wa Mwambeleko, miaka 20 ya ndoa.
Naomba sasa tusimame, wanakuja kufurahi na sisi, tusimame ukumbi mzima.
Unamzungumziaje? Labda una wito gani kwa vijana?
Twende kazi studio. Alfred na Jack, karibuni ukumbini.
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa Mwambeleko pamoja na mke wake kuweza kutimiza miaka 20, ambapo si kitu rahisi sana kwa vijana wa sasa hivi, lakini kubwa ni kuweza kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo changamoto zilizopitia katika maisha ya ndoa, lakini kubwa zaidi ni kumtanguliza Mungu na kumtegemea Mungu kwa kila hatua ya maisha, na hiyo ndio siri kubwa ya kuweza kufikia mahali hapa ambapo ndugu zetu wapendwa Mwambeleko pamoja mke wake wamefikia.
Kama kuna fujo yoyote mnataka kufanya naruhusiwa. Kama kuna fujo yoyote mnaona mnaweza kufanya naruhusiwa. Naomba guard of honor, gwaride la heshima, na MC kina baba wasimame upande huu na kina mama wasimame upande huu, na sio lazima MC.
Kwa hiyo sina mengi, ila anachowasa vijana wengi waweze kumtamania Mungu kwa kila jambo ili waweze kufikia hatua kama hii.
Ukiwa mwanachama wa saa, ukiwa mwanachama wa saa, kina mama wasimame, kina baba wasimame huku, kina baba wasimame huku, sawa, wanaume wasimame huku, sawa, kina mama wasimame huku.
Changamoto nyingi kati ya ndoa, lakini zote hatuna budi kuweza kuzishinda na kuweza kufikia miaka 20, 50 na kuendelea. Asante sana.
Kule sasa gwaride la heshima ndio MC Mwambeleko ambaye ndio mwenye shughuli yake siku ya leo, yeye na mke wake Jackline ndio anaingia na heshima ambayo unaiona ni wanasaa ama washereheshaji wote wamepewa nafasi kuweza kumpokea.
Makofi na vigelegele.
Wamejipanga wakina baba kwa upande wa kushoto, wakina mama kwa upande wa kulia, wanamwagia maua kama unavyoona sasa, kama unaona ndo anaingia na miaka yake 20. Yes, anapendeza, amependeza kweli kweli. Wanamwagia maua MC Mwambeleko na mke wake Jackline ndo anaingia.
Pendeza sana. Amini. Wanatabasamu kweli kweli. Kama unavyoona wanatabasamu kweli kweli. Sana. Utafikiri ndoa mpya. Ukiangalia ni kama ni ndoa mpya. Wameuona mkono wa Bwana. Miaka 20 si mchezo. Wana raha sana. Shangilia, umetutoa mbali, umetushika mkono. Wakina mama wanafurahi kweli kweli. Kama unavyoona miaka 20 ya ndoa Mwambeleko kama wameanza leo, kama wameanza leo. Ni shamra shamra kweli kweli. Ndo raha ya kuweza kuvumiliana kwenye ndoa, raha ya furaha kwenye ndoa. Watu wana raha kweli kweli, wanacheza naye. Wale wa nyuma ndio wasimamizi ambao miaka 20 iliyopita waliwasimamia, miaka 20 iliyopita ndio wasimamizi wao, na wameshuhudia tena miaka 20 walivyotimiza. Naona nao wana raha kweli kweli.